Awali, mpenzi mtazamaji, mimi sitanii bwana, sitanii. Msafara umeshaanza na hii ndio PA ambayo nilikuambia, lakini tuko tayari kabisa kuhakikisha jambo hili linakwenda. Mimi sina jambo dogo, nikiamua kufanya jambo huwa naacha vitu vingine, na leo nimeacha kila kitu, nimeacha mke, nimeacha watoto, kwa sababu kuhakikisha zoezi la Simba Day linakwenda. Na kama unavyoona mpenzi mtazamaji, kuna heka heka hapa hujawahi kuona, mambo ni ya moto kweli kweli. Hakika hiki kitu sijawahi kuki-expect mapema. Watu wana heka heka kweli kweli. Hivi unangoja nini? Unangoja nini? Jiandae kwa sababu ya tukio kubwa ambalo linakwenda kufanyika pale baadaye. Na nikukaribisha tu kwamba huu ni mwanzo wa tukio hili. Ninakupenda sana mpenzi mtazamaji wa Alama Media, na ndio maana nimejitolea kukupa update za moja kwa moja. Nimeriski maisha yangu kwa kukaa juu kabisa ya gari, juu kabisa kama unavyoona mpenzi mtazamaji, kwa sababu ninakupenda. Nataka nikuletee habari hizi moja kwa moja kutokea kwenye msafara huu. Unaweza kuona mambo haya yanavutia kweli kweli, na magari yanajoin taratibu kwa ajili ya kuhakikisha zoezi hili linakwenda vizuri kabisa. Na tayari watu wengi wanajiunga katika zoezi hili. Leo ni siku ya tofauti sana, watu wengi wana furaha, na kama utani vile utajionea mwenyewe namna ambavyo msafara huu unaanza kusheheni watu, lakini mwisho wa siku tutafanikiwa katika zoezi letu la kupeleka habari huko mtaani. Leo ni bonge la siku, usipange kukosa, jiandae katika hili, na nina uhakika katu hutojutia kutumia megabyte zako kutazama kinachoendelea kupitia mfululizo wa vipindi hivi. Kama nilivyokuahidi kwamba nitaendelea kukuletea mfululizo wa vipindi hivi, na sasa nimekwisha anza kwa fujo kabisa, nikiwa ninajiamini, kwa sababu ukiwa na simba ni nani aungurumaye zaidi ya simba? Utakuwa shahidi ndugu mpenzi mtazamaji, simba ni moja kati ya wanyama wanaotisha mno huko mwituni. Sio mkubwa kuliko wanyama wengine, lakini habari yake ni nzito kweli kweli. Sasa labda kama ungekuwa wewe ndio simba amekukaribisha kwa mfano, ungekuwa na hofu gani? Naam, kwa hiyo kwa maelezo haya machache, bila shaka utaungana na mimi na utathibitisha haya machache ninayokueleza kwamba zoezi hili ni zoezi ambalo linanipa ujasiri wa kutosha na nina uhakika nina uwezo wa kufanya chochote kwa sababu simba ananilinda. Wenyewe wanasema ubaya ni ubwela. Leo wanatangaza ubaya wao na ubwela wao. Yaani haya maneno wakati mwingine yananiacha mdomo wazi, kwa sababu nimefanya tafiti na kusoma vitabu mbalimbali ili niweze kujua wanaposema ubaya ubwela wanamaanisha nini, kwa sababu kabla ya sasa nimesoma vitabu vya kale na vitabu vikubwa tu kutafuta neno hili hasa maana yake ni nini wanaposema ubaya ubwela. Ubaya na ujua, lakini ubwela ni nini? Hilo ni swali ambalo mpenzi mtazamaji litakuwa likikutesa hata wewe, na bila shaka utakuwa ukitamani kujua mengi kuhusiana na ubwela. Basi usihangaike kuhusiana na ubwela, kuhusiana na ubaya, basi ungana nasi moja kwa moja kupitia channel yetu ya Alama Media na mambo yatakuwa bam bam. Naona kuna wabwela wengine, ninafurahi kweli kweli kuona mambo yamewaka moto kweli kweli. Hakika leo ni siku ya Simba Day. Hakika leo ni siku ya Simba Day. Na tayari tumeshaingia katikati kabisa mwa mji huu wa Tunduma, na sasa wamewasha fujo rasmi kabisa. Hey, hey. Kumbe kuna tawi jingine hapa nao wamekiamsha kweli kweli. Oho. Huu toka uamini. Ha! Mambo vipi? Vizuri. Leo bwana linakufa jitu. Linakufa jitu kwa sababu watu wanajoin, wanaingia katika msafara huu kwa namna tofauti sana. Kitu kingine ambacho nimekishangaa katika siku hii ya Simba Day ni kwamba Matawi yote ya Simba yameandaa misafara yao ambayo mwisho wa siku misafara hii inakwenda kuungana na kuwa kitu kimoja. Usikae mbali mpenzi mtazamaji, kwa sababu ninakuletea update is live kabisa kutokea kwenye tukio hili, na watu wanaunga na wanafanya mambo yao. Hakika shughuli imekuwa shughuli kweli kweli, na shughuli imepata watu shughuli imepata watu hasa, shughuli imepata watu hasa. Na sasa tunaingia kwenye barabara kuu ya Tunduma Sumbawanga. Ehe, ni shughuli kweli kweli. Hakika Simba hawana dogo hawa. Na mpenzi mtazamaji, ni kuibia siri tu kwamba eneo tulilofika sasa ni eneo mashuhuri au tunaita kitovu cha uchumi kwa wakazi wa Tunduma. Na sasa hivi tuko hapa tulipo panaitwa Kisimani. Ni sehemu mashuhuri sana kwa programu hii ya kiuchumi hapa Tunduma, na ndio eneo lenye watu wengi zaidi kuwahi kutokea. Na sasa tumefika hapa Kisimani kuwahabarisha watu wa Kisimani waweze kupata habari. Bwana, mambo ni moto kweli kweli. Aha, ni sherehe hii ambayo hata wewe ungetamani bila shaka kuwepo, kutokana na namna ambavyo zoezi hili lilivyoalenjiwa. Tuko katika mji huu wa Tunduma na kwa sasa mji mzima umepatwa na taharuki kwa namna ambavyo wapenzi wa Simba Sports Club wamejipanga kuhakikisha mji mzima leo unakuwa na habari, lakini pia unakuwa na furaha kwa sababu mambo haya ni ya moto kweli kweli. Unajua hawa ni watani wa jadi, kwa hiyo kuna namna fulani huwa wanatuma message kwa namna ya kinyume nyume hivi, kinyume nyume hivi.